Haki na ukweli.
Msukosuko katika chama cha Ford Kenya umesababisha vurugu na manung'uniko zaidi baada ya chama hicho kutangaza mabadiliko ya kumbandua seneta wa Bungoma Moses Wetangula kama kinara wa chama. Wetangula hii leo akikashifu kwa mara nyingine tena uamuzi huo baada ya kikao na msajili wa vyama vya kisiasa.
Wale wengine ambao wanataka kunyakua uongozi wa chama kwa njia ya mkato, tunasema lazima washindwe kwa sababu hiyo ni njia ya shetani.
Katika toleo maalum la nakala ya gazeti rasmi la serikali, msajili wa vyama ameorodhesha nia ya mabadiliko ya chama hicho kitakachomfanya mbunge wa Kanduyi Athanas Wafula Wamunyinyi kuwa kiongozi mpya wa chama cha Simba na kuchukua nafasi ya Wetangula aliyetimuliwa na wajumbe wa kamati kuu ya chama mnamo tarehe 31 mwezi uliopita hapa jijini Nairobi. Lakini Wetangula anakanusha mabadiliko hayo akidai kuwa ni njama ya kuzorotesha demokrasia na kanuni zilizobuniwa na chama hicho kama utaratibu wa uongozi na mabadiliko yoyote yatakayoafikiwa na chama.
People wanting to stage a coup in the party, and we have submitted to the registrar that the role of the registrar was never envisaged to create leaders of parties, but to arbitrate in matters where parties require arbitration and assistance to be orderly.
Mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ambaye ni mwandani wa Wetangula amesema kuwa mrengo wao umewasilisha stakabadhi za kupinga mageuzi hayo, ila katibu Eseli Simiyu ametofautiana na usemi huu akisisitiza kuwa uamuzi wa kumtimua Wetangula ulifuata sheria na kanuni za chama. Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu sasa atakagua stakabadhi za mirengo hiyo miwili inayokinzana na kutoa mwelekeo rasmi utakaotathmini iwapo Wafula Wamunyinyi atafaulu kikamilifu kumng'atua Wetangula au la. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.